Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka wawekezaji kuwekeza katika maeneo ya vijijini ambako kuna wahitaji wengi zaidi wa huduma za afya. Waziri Mwalimu amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa chama cha watoa huduma wa vituo vya afya na binafsi nchini ulioshirikisha watoa huduma za afya, wamiliki wa vituo vya afya na wataalamu kutoka nchi za Afrika Mashariki. Bakari Mwarabu ana taarifa kamili.
Wataalamu mbalimbali wa huduma za afya kutoka nchi za Afrika Mashariki wakiwa wamekusanyika kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mkutano huo unafunguliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, ambaye anasema changamoto zinazoikabili sekta ya afya ni nyingi, hivyo sekta binafsi zinapaswa kuwasaidia wananchi wa kawaida kupata bima za afya.
100,000, 200,000, that's where they get stuck. Msee nisaidie, natakiwa kipimo, hela sina. But where they have health insurance, then health insurance takes care of this. So you guys need this. If there is a financing that you guys need urgently, is how to make health insurance work.
Akizungumza kando mwa mkutano huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka wamiliki wa vituo vya afya vya binafsi kuwekeza zaidi vijijini ambako kuna wahitaji wengi zaidi.
Na changamoto yangu kwa sekta binafsi, kama alivyosema Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, wengi wako mjini. Kwa hiyo tungependa tuwatoe changamoto kwa sekta binafsi pia kwenda kuwekeza katika maeneo ya vijijini ambapo pia kuna changamoto kubwa sana, na hasa katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ania mjini, ni vizuri pia wakaenda maeneo ambayo hayafikiki kiurahisi na wagonjwa wapo. Kwa upande wetu serikali tutaweka mazingira wezeshi ya wao kufanya kazi vizuri.
Amesema serikali imepanga kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka vifo 556 kati ya kina mama 100,000 hadi kufikia nusu yake ifikapo mwaka 2020. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO za mwaka 2016, Tanzania ni nchi ya 150 kati ya nchi 188 katika utoaji wa huduma za afya, huku ikiongozwa kwa wastani wa umri wa kuishi ikiwa ni miaka 65 katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Bakari Mwarabu, TBC.